Kelele za Cairo, moto wa Casablanca, presha ya Soweto na sauti za Kariakoo Derby.
Mbele yake ni Bakari Mwamnyeto, an option kulia na kushoto, ameweka kwa Libasse Gueye. Mara ngapi umeshuhudia jua likichomoza wakati bado giza halijaondoka? Bado Dube! Kama ulisahau unacheza na nani, basi kujia kumbukumbu kwamba ni Young Africans, timu yenye
Leo Afrika imekuwa nyumbani kwa baadhi ya ligi zenye ushawishi mkubwa zaidi katika soka la dunia nje ya Ulaya. Mabilioni ya fedha yanawekezwa, viwanja vya kisasa vinaendelea kujengwa, na kila mwaka nyota wapya wanazaliwa katika ligi hizi. Lakini nyuma ya umaarufu huo kuna historia kubwa, uwekezaji wa muda mrefu na mifumo inayobadilisha kabisa sura ya soka la Afrika. Karibu Majira Digital, mimi ni Victor Zedipei. Na leo tunaingia ndani ya ulimwengu wa ligi tano kubwa zaidi barani Afrika. Tukianza na ligi namba 5, Tunisia, Ligi Professional 1. Ligi hii ilianzishwa mwaka 1956 na imeendelea kujijengea sifa kama moja ya ligi zenye nidhamu kubwa ya kiufundi barani Afrika. Huenda isizungumzwe sana kama baadhi ya ligi nyingine kubwa, lakini Tunisia imekuwa moja ya vituo muhimu vya maendeleo ya soka la Afrika. Klabu ya Esperance de Tunis ndiyo yenye mafanikio makubwa zaidi nchini humo na kwa miaka mingi imeiweka Tunisia kwenye ramani ya soka la Afrika. Hata hivyo, mafanikio ya ligi hii hayaishii kwenye makombe pekee. Tunisia imewekeza kwa kiwango kikubwa katika academies na mifumo ya kukuza vipaji. Ndio sababu mastaa kama Yusuf Msakni
ممتاز. يوسف المساكني في تغطية مثالية نموذجية، لارتيستو يتحرك.
na Wahbi Khazri waliweza kufikia kiwango cha juu katika soka la kimataifa. Leo hii wachezaji wengi wa Tunisia wanacheza katika ligi mbalimbali za Ulaya na Mashariki ya Kati kutokana na ubora wa msingi wa kiufundi wanaopata mapema. Ligi namba 4 ni Algeria Ligi Professional 1. Hii ni ligi yenye ushindani mkali zaidi barani Afrika. Mashabiki wake wanajulikana kwa mapenzi makubwa ya soka, huku viwanja vikitoa mazingira yenye msisimko wa kipekee karibu kila wiki. Ligi hii ilianzishwa mwaka 1962 baada ya Algeria kupata uhuru kutoka kwa Mfaransa. Tangu wakati huo, imeendelea kuwa sehemu muhimu katika utambulisho wa soka wa taifa hilo. JS Kabylie ndiyo klabu yenye mataji mengi zaidi nchini humo na imeandika historia kubwa katika mashindano ya ndani na ya kimataifa. Lakini nguvu kubwa ya Algeria ipo kwenye uwezo wake wa kuzalisha vipaji. Kutoka kwa Riyad Mahrez hadi Islam Slimani na kutoka kwa Ismail Bennacer hadi kizazi kipya cha wachezaji wanaochipukia. Algeria imeendelea kutoa mastaa wanaong'ara katika soka la Ulaya. Mafanikio haya yamejengwa juu ya academies imara, utamaduni mkubwa wa soka na ushindani mkubwa unaopatikana ndani ya ligi yao. Ligi namba 3, Betway Premiership ya Afrika ya Kusini. Hii siyo ligi ya mpira wa miguu pekee. Hii ni biashara kubwa ya burudani. Kuanzia ubora wa matangazo ya televisheni, branding ya vitabu, muziki uwanjani hadi kiwango cha miundombinu. Afrika ya Kusini imefanikiwa kufanya ligi yake kuwa bidhaa inayovutia ndani na nje ya bara. Timu kama Kaizer Chiefs, Orlando Pirates na Mamelodi Sundowns, haya ni majina yaliyobeba historia kubwa ya soka la Afrika Kusini kwa miongo kadhaa. Hata hivyo, Mamelodi Sundowns imejitokeza kama nguvu kubwa zaidi katika ligi hiyo kutokana na mafanikio yake ya ndani na kimataifa. Baada ya kombe la dunia la mwaka 2010, Afrika ya Kusini Ilinufaika kwa kiasi kikubwa na maendeleo ya miundombinu ya michezo. Hatua hiyo ilisaidia kuimarisha hadhi ya ligi yao na kuongeza thamani ya bidhaa ya soka nchini humo. Mpaka leo, Betway Premiership ni moja ya ligi zenye thamani kubwa zaidi ya haki za matangazo ya televisheni barani Afrika. Kupitia ligi hii, mastaa kama Benni McCarthy, Steven Pienaar na Percy Tau waliweza kufungua milango ya kucheza katika soka la Afrika na kuitangaza Afrika ya Kusini duniani.